Karibu tena. Naomba ifahamike kwamba kusoma ni mbinu, sio ile hali ya kwenda shuleni na kurudi, kwenda shuleni na kurudi. Hapana, kusoma ni mbinu, na ndio maana mara kadhaa tunaona kuna baadhi ya wanafunzi wanajitahidi kuhudhuria shuleni kila siku, lakini pia wanapata matokeo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo kama mimi kama mwalimu nilifanya utafiti na nikagundua kwamba kusoma sio kitendo cha kwenda shuleni na kurudi, pia kusoma ni mbinu. Kwa hiyo leo nitafundisha mbinu 6 ambazo mwanafunzi unaweza ukazitumia kwa kushirikiana na mwalimu wako, kushirikiana na mzazi wako au mlezi wako au mtu yeyote ambaye unahisi anaweza akakusaidia kuzitumia mbinu hizi na hatimaye ukafanikisha malengo yako kwa kupata matokeo makubwa. Mbinu 6 ambazo mwanafunzi unaweza ukazitumia katika usomaji wako na ukapata matokeo makubwa. Mbinu ya kwanza ni kuweka ratiba, kusoma kwa kutumia ratiba. Namaanisha kwamba wewe mwanafunzi lazima nyumbani kwako uwe na ratiba ya kusoma kila siku na ufahamu kwamba muda huu ni muda wangu wa kusoma, na unapofika wakati wa kusoma acha shughuli zako zote unazozifanya. Kama ulikuwa unapiga story, acha kupiga story. Kama ulikuwa unatumia simu, acha. Shughuli yoyote ambayo ulikuwa unaifanya, acha na uende mezani kwa ajili ya kusoma. Na hiyo iwe ni kila siku, usisubiri tu eti karibu na mitihani. Hapana, iwe ni desturi yako, iwe ni tabia yako, iwe ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo hii ni mbinu ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia na ikakusaidia kupata matokeo unayoyatarajia, kuwa na ratiba. Mbinu ya pili ni kusoma kwa malengo. Lazima ujiwekee malengo, malengo makubwa lakini malengo madogo. Na kila siku lazima ujue leo na kwenda kusoma kitu fulani. Kwa mfano, leo nakwenda kusoma mada inayohusiana na misitu. Natakiwa ujue nakwenda kusoma maana ya misitu, faida na misitu na hasara za ukataji wa misitu. Una basic sehemu hiyo tu. Yaani usisome ili mradi tu umefungua daftari na kufunika. Hapana, ni lazima ujiwekee malengo na uelewe leo nakwenda kusoma nini na kwa nini. Hiyo itakusaidia kuelewa na itakusaidia kukumbuka na pia unaweza ukafaulu katika mitihani yako. Mbinu nyingine ya tatu ambayo leo ninaweza nikakufundisha ni mbinu ya kusummarize. Ni mbinu ya kuchambua kile unachokisoma. Kama unatumia kitabu, kama unatumia daftari, labda ina maelezo mengi, jitahidi kusoma mada kuu na kuielewa na kuchambua vipengele vidogo vidogo, zile pointi muhimu ambazo unaweza ukazielewa, lakini pia point ambazo unaweza ukazielezea kwa kutumia maneno yako wewe mwenyewe. Hii ni mbinu ambayo inaweza kukusaidia kukumbuka kile ulichokisoma. Lakini mbinu nyingine ambayo inaweza kukusaidia leo mwanafunzi ni mbinu ya kufanya mazoezi mengi ya kujipima, labda kwa kutafuta past paper, yani mitihani iliyopita nyuma, kwa kufanya yale maswali ambayo yapo mwishoni wa kila mada, lakini pia kufanya kazi mbalimbali ambazo walimu wanakupa, hakikisha unazimaliza. Kama ni classwork, zile kazi za darasani au ni homework za nyumbani, hakikisha maswali yale unayafanya vizuri kikamilifu na unayaelewa. Hii ni mbinu ambayo itakusaidia sana kujiamini na hatimaye ukaweza kufaulu mitihani yako. Lakini mbinu nyingine ambayo leo ninaweza kukufundisha mwanafunzi ni kuomba msaada mapema. Mwalimu anafundisha na hujaelewa, omba msaada mapema. Kama kuna changamoto ambayo labda umekutana nayo nje ya darasa au ndani ya darasa au nyumbani, omba msaada mapema. Kama ni kwa walimu wako, kama ni kwa marafiki zako au kama ni kwa wazazi. Yaani usiwe na tatizo au usiwe haujaelewa ukakaa nalo moyoni, litakusumbua, hautakuwa na furaha, hautaelewa, na mwisho wa siku inaweza kukushia morali ya kusoma na itakupelekea pia kufeli mitihani yako. Kwa hiyo jitahidi kuomba msaada mapema. Sisi walimu tupo kwa ajili ya nyinyi kuwasaidia, msituogope. Lakini mbinu nyingine ambayo ni ya sita na itakuwa ya mwisho kwa siku ya leo ni jipe muda wa kupumzika. Sio muda wote mwanafunzi ni kwa ajili ya kusoma, hapana. Utauchosha ubongo na hautoelewa, itakusababisha kusahau vitu ulivyovisoma. Unasoma vitu vingi kwa muda mrefu, haupati muda wa kupumzika. Hapana, jipe muda wa kulala. Na utafiti unaonyesha nyinyi watoto au wanafunzi na hata sisi watu wazima pia tunatakiwa walau kwa siku tupate masaa 7 mpaka 8 ya kulala usiku. Na pia mnapokuwa unasoma walau kila baada ya saa moja au kila baada ya dakika 50, jipe dakika 5 mpaka 10 za kupumzika. Hii itaufanya ubongo wako kuwa active na kukumbuka kile unachokisoma. Kwa hiyo kumbuka, leo nimefundisha mbinu 6 ambazo wewe mwanafunzi kwa kushirikiana na walimu wako na wazazi na marafiki unaweza ukazitumia ili kukuongezea ufanisi wako katika usomaji wako na kupata matokeo makubwa. Kumbuka mimi ninaitwa Mwalimu Isa Albano Mcholi, ni mwalimu wa hamasishaji wa masuala mbalimbali ya kielimu. Naomba kama kuna kitu ambacho mjifunza katika mada hii ya leo, comment hapo, mimi nitapitia comment yako na kuona namna gani ya kuweza kuwasaidia. Like, lakini pia usisahau kusubscribe my channel, Facebook, usisahau kufollow ili mafunzo haya ninayoendelea kuyatoa ya uzidi kuyapata. Lakini pia usisahau kushare video hizi kwa wengine, pia na wao wapate mafunzo haya